Tusishawishike, tusidanganyike kwa ushawishi wa kuandamana. Kuandamana hakuna faida yoyote. Tuna familia zetu, wazazi wetu, tukitokea vurugu tutakimbilia wapi? Ndio mwanzo wa kutengana na familia zetu. Kwa hiyo tusishawishike, tutoke mapema tukapige kura, turudi nyumbani kufanya shughuli zetu.
Sikia masuala ya maandamano, wanazungumza maandamano hawa ni mabaya. Umeona? Maandamano ni mabaya sana. Nchi yetu si nchi ya amani. Umeona? Sasa watu tu wanakaa wanasema oh, maandamano maandamano maandamano. Umeona? Hawajajua asali ya maandamano. Na watu wanaoshawishi maandamano wengine tunawaona wanaochochea ni wanakaa nje. Umeona? Wanatusi sisi oh tuandamane, wao familia zao zipo nje. Umeona? Sisi tuna familia zetu zipo hapa, mama zetu wapo hapa. Umeona? Kwa hiyo tunaomba hao wanaosi watu wakandamane, yani washindwe kwa jina la Yesu. Mimi ni Mkristo naongea, yani washindwe kabisa kwa jina la Yesu. Umeona? Sisi hatujazoea maisha hayo Tanzania. Nchi yetu ni ya amani kabisa.
Ningependa kuasa tusishughulike sana haya masuala, maana atakuja kuleta hasara kubwa na machafuko. Watu watashindwa kufanya biashara, watapata shida kina mama, watoto na vikongwe, unaona? Kwa hiyo tutashindwa kufanya biashara zetu na italeta machafuko makubwa tusipokuwa makini. Kwa hiyo ningependa tukuasa tu tupige kura, nchi yetu ili iendelee kuwa salama, ili watu tuendelee kukaa vizuri na tuwe na amani zaidi.